Wa zao hilo wameiomba serikali kuwaunga mkono pamoja na kuwawezesha mitaji ili waweze kuzalisha mbegu bora za daraja ya kuazimia, yaani QDS, ambapo kwa sasa wameanza uzalishaji baada ya kupewa mafunzo na taasisi ya udhibiti ubora wa mbegu TOSCI kwa kushirikiana na taasisi ya Avisa.
Ni kuiomba serikali ituangalie kwa jicho lingine sisi kama wakulima wa zao la karanga, itusaidie kwa sababu kuna changamoto, labda mtu anatamani kulima lakini uhaba wa mbegu, lakini pia mashamba labda yanakuwa ni kidogo. Serikali tuangalie, iweke mkono wake pale tuongezee kidogo ili tuweze kutatua tatizo hili la mbegu.
Tunaomba sana watusaidie sisi tunaozalisha daraja la QDS, sababu ukiangalia mitaji yetu ni ya kudunduliza. Kwa hiyo unakuta umelima ekari moja, ulitamani kulima ekari nyingi zaidi, lakini unakuta mtaji hautoshi.
Wengine msimu huu hawajapata mbegu ya kwamba wapande kutokana na changamoto ya kwamba mbegu upatikanaji wake ulianza kuwa wa shida, lakini nategemea kwamba kupitia mafunzo na kilimo au mbegu tuliyopanda itakuwa ni toshelevu kwa wale ambao walikuwa hawajapata hiyo mbegu.
Kwa upande wake, mwakilishi wa taasisi ya Avisa ametoa wito kwa vijana kuchangamkia fursa zinazotolewa na taasisi hiyo ili waweze kuzalisha mazao yao kwa tija, huku kaimu afisa kilimo wa wilaya Mbozi mkoani Songwe amewashauri vijana waliopata mafunzo ya uzalishaji wa mbegu bora wanatakiwa kushirikiana na maafisa ugani waliopo katika kata zao ili kuboresha huduma kwa wananchi.
Wanatakiwa watambue fursa kama zilivyokwisha kuelezwa na wataalamu, lakini pia zimefundishwa na vijana hodari ambao walikuwa kutoa elimu huko vijijini, ni kwamba kuna fursa mbalimbali ambazo zipo katika mnyororo huu wa karanga na mtama. Sio tu kuzalisha mbegu, lakini kuna fursa zingine. Kuna matumizi ya zana za kilimo kuweza kuwasaidia wakulima kulima mashambani, lakini kuna zana zingine ambazo sasa hivi zipo kwa ajili ya kubangua karanga, lakini na kupula mtama. Kwa hiyo vijana na wakulima wanatakiwa pia wajihusishe kwenye hizo fursa mbalimbali ambazo zipo katika huo mnyororo.
Wawe karibu na maafisa wetu walioko vijijini au katani. Zoezi hili linahitaji ushirikiano wa pamoja. Isionekane anayezalisha mbegu yupo ametofautiana na afisa ugani, kwa maana ya kwamba yani huduma ziende pamoja. Wanaweza kaa pia ni msaada kwa wakulima walioko maeneo yao.